Za kisasa, coffee table, showcase, dressing table, shoes rack, viti vya maofisini na majumbani, dining table, vyote unavipata Sisule Furniture kwa bidhaa bomba kabisa. Hii ni shida mpya Moro Town. Unajipatia kwa punguzo la 20%. Usafiri ni bure kabisa ndani ya manispaa ya Morogoro. Sisule Furniture tunapatikana Kionda Mazimbu Road. Kama unatoka mjini, mkono wa kulia utaona bango limeandikwa Sisule Furniture. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713424931 au 0689817515 na 0757950505 na Instagram pamoja na Facebook andika Sisule Furniture unatupata. Karibu kupata bidhaa ya utofauti. Ni Sisule Furniture ndani ya Moro Town.
Masikio yanaidaka sauti ya mawimbi
Sounded so good.
ya Radio Pendwa, chaguo la Watanzania, SUA FM Radio 101.1. SUA FM. Mseto Moto.
Ushafika.
Yeah, wengwe inanipa mchanganyiko kweli.
Mwite na mjomba Mogela mwe.
Shehe, nipe alikasusi mujalabu.
Usijali mgosi, utapata yote.
Huu ni mkao.
Okay. Karibu kwenye mkao sasa kupitia Mseto Moto wa SUA FM, tayari dakika 30 hii hapa, na kama ambavyo pale awali nilivyokuambia, leo tuna ugeni hapa studio na kuna makubwa mengi ambayo tunakwenda kuyazungumzia na tuna wanafunzi ambao tutakwenda kuzungumza nao kuweza kufahamu kabisa kwamba kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo wanakwenda kulifanya mwezi ndani ya mwezi huu huu, au sio bana? Huu mwezi wa matukio makubwa mazuri mengi ambayo yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo wanafunzi hawa kuna mazuri mengi ambayo wanakwenda kuyafanya. Bwana, kuhifadhi ndio mchongo editor. Kuhifadhi ndio mchongo. Moja kikubwa ambacho naamini hata katika familia yako wewe ukishahifadhi kitu basi kuna mazuri mengi ambayo unayatengenezea mazingira poa kabisa. Kwa kizazi ambacho pia kinakuja. Kuhifadhi ndio mchongo.
Inategemea unahifadhi nini.
Unahifadhi kitu gani? Sasa mimi sio mzungumzaji sana, au sio bana? Nipo na wanafunzi hapa hivi ndugu zangu pia, na nafikiri sio mara ya kwanza kuja hapa hivi. Sio mara ya kwanza kuja hapa kwa sababu mlikuja hapa mkaja kusikika, lakini mkagusia gusia tu kuweza kujua kwamba bwana kuna event hivi na hivi kitu kama hicho. Lakini leo kuhifadhi ndio mchongo imekuja kwa mara ya kwanza kabisa sasa kuja kuielezea kufahamu kabisa kwamba kwa nini kuhifadhi ndio mchongo na kuna makubwa gani makubwa ambayo tunakwenda kuyafanya, lini tukio kama linakuja kufanyika. Okay bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
So kidogo tuzungumze hivi, hapo inakuwa vizuri, inakuwa poa sana. Uko fresh kabisa?
Yap.
Sio mara ya kwanza kuja hapa, au sio?
Yap.
Sasa tukumbushe kidogo kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Benson Kafula, ambapo pia ni mwanafunzi wa forestry mwaka wa 3 hapa SUA.
Okay. Sawa, lakini umeongozana na ndugu yangu hapo. Bwana. Mambo vipi?
Freshi kama kawa.
Uko fresh kabisa? Na habari za siku nyingi.
Salama kabisa.
Tumepotezana sana blood.
Tupo.
Au sio? Okay. Tukumbushe sasa jina tuweze kufahamu na uko kozi gani?
Kwa majina naitwa Josephat Ryoba, ni mwanafunzi wa shahada ya kilimo na mifugo kutoka hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Okay. Sawa, okay. Yeah, editor, tupo na wanafunzi kama ambavyo pia umeweza kuwasikia hapa, tupo na Mr. Benson Kafula, yes, lakini pia Josephat Ryoba, of course ni wanafunzi kutokea hapa SUA. Kwa hiyo kuna event kubwa ambalo nakwenda kulizungumzia jioni hii ya leo kuweza kufahamu kabisa kwamba matukio makubwa mengi ambayo naamini kabisa hata mimi naweza kuwa ni mmoja mdau, nitakwenda kuhudhuria siku hiyo. Sawa, tuje. Kwa nini labda mmekuja na event ambayo inakwenda kwa jina la kuhifadhi ndio mchongo? Kwa nini? Nini kikubwa ambacho mnachokiangalia haswa humu ndani?
Kikubwa ambacho tunakiangalia humu ndani ni maswala mazima ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ili yaweze kutokea, lazima tuhifadhi au tutunze ile balance tulionayo na mazingira yetu halisia au asilia namaanisha.
Ili tuweze kuzalisha chakula, lazima hali ya hewa iwe ni nzuri inayosapoti ukuaji wa mimea, tunaweza kuzalisha chakula. Lakini ili pia tuweze kupata mazao mengine kutoka kwenye mazingira, kwa mfano mbao, kwa mfano na pia mazao mengine kama asali inatokana na nyuki, mazao mengi sana yanayotokana na mazingira yetu yanategemea kupata yale mazingira au hali ambayo ni nzuri inayosapoti ukuaji au maendeleo ya zile rasilimali ambazo tunazikuza pale.
Okay, na naamini ni of course ni event kubwa sana ya kihistoria ambayo inakwenda kutokea muda si mrefu, kwa sababu kuna makubwa mengi ambayo yanakwenda kufanyika. Nini kikubwa ambacho labda shughuli gani kubwa ambazo zitakuja kutokea siku hiyo, na tutegemee makubwa yapi mengi katika siku hiyo, Bwana Ryoba?
Kwenye hii event yetu kuna sehemu mbili. Kuna sehemu moja ni sehemu ya elimu. Kwa hiyo ni elimu kuhusu masuala mazima ya uhifadhi, na sehemu nyingine ni masuala ya burudani na kupata chakula na ambavyo vinatokana na mahindi. Kwa hiyo tunakakaje pia na mahindi. Kwa hiyo kutakuwa na kuhifadhi mazingira pia na kufurahia vyakula vinavyotokana na mahindi. Kwa hiyo kwenye upande wa kuhifadhi mazingira nitamwachia mwenzangu aweze kuongelea zaidi, kwa sababu yeye ndio mtu wa misitu. Watu wa misitu ni wahifadhi, ila mimi ni bwana shamba. Ikifika ile sehemu ya shamba mimi nitaongea.
Okay. Bwana Misitu, bwana tuambie sasa kuhifadhi.
Ndio.
Tunahifadhi baadaye kutengenezea mchongo mkubwa sana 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 katika historia ya maisha yako, lakini vizazi ambavyo vinakuja sasa. Bwana Shai, tujue lengo kubwa hasa la kuhifadhi, vitu gani vikubwa ambavyo mnakwenda kuviangalia na labda kuna event gani kubwa ambalo mnakwenda kulifanya siku hiyo?
Kwanza kabisa ningependa kuwafahamisha umma wa wanasua hapa pamoja na watu wanaotuzunguka, wanajamii wanaotuzunguka kwamba kwa nini hasa wahifadhi.
Yeah. Okay.
Cha kwanza kabisa, kwa nini wahifadhi ni kwamba tunataka kwenda kuwafumbua macho kwa namna gani wanaweza kutumia ile SUA Botanic Garden katika masuala yanayowahusu au yanayowanufaisha wao, hasa nikianzia kwenye upande wa mafunzo aidha ya darasani wakapelekwa pale na chuo kama chuo kwa ajili ya kwenda kufundishwa, lakini pia hata kwenda kujifunza binafsi. Jambo lingine ni kwamba kuna uwezekano wa kwenda kufanya utalii wa miti wa aina mbalimbali za miti pamoja na viumbe hai, mfano ndege pamoja na wadudu. Lakini pia kingine tunataka kuwaonyesha kwamba ile sehemu ile inafaa kwa ajili ya kutumika kama picnic sites. Unaweza ukatumia kama camping site, lakini pia ni sehemu ambayo tunaweza kwenda kujifunza namna ya kuweza kupanda miti. Sasa hii ni kwa nini tukahifadhi au kwa nini tumechagua ile sehemu pale.
Okay.
Matukio ambayo tunaenda kuyafanya siku hiyo, tukio la kwanza kabisa ni upandaji wa miti dawa.
Upandaji wa miti dawa
Dawa.
Eneo hilo hilo.
Eneo hilo hilo.
eneo hilo hilo.
Ndio.
Kabla hujaelezea kupanda miti dawa, miti dawa kwa maana gani?
Ndio.
Ipi? Miti ipi ambayo mnakwenda kuipanda siku hiyo?
Okay. Ni miti ambayo ina uwezo wa kutumika kama dawa kutibu aidha wanyama au binadamu.
Oh.
Ya.
Edita, mwarobaini ule au zile mwarobaini ule ambao ukichemsha na kwa mchungu sana sana, pia naamini kwamba utakwenda kupanda siku hiyo, au
Kwa hiyo
Ya, kabisa.
sio? Okay.
tuendelee.
Sawa. Ukiachana na kupanda miti, upandaji wa miti pia, labda ni kitu gani kikubwa kingine ambacho kinakwenda kutokea siku hiyo?
Upandaji wa miti.
Kuachana na upandaji wa miti, siku hiyo pia tutaenda kufanya utalii wa ikolojia, wa kiikolojia. Tutaenda kujifunza ikolojia ya mimea pamoja na wanyama wadogo wadogo, nikimaanisha wadudu pamoja na aves ambao ni ndege wale. Tutaenda kujifunza namna gani pia miti inavyoweza kuingiliana, kushabihiana na kuweza kustrive au kuishi kwa pamoja. Lakini tofauti na hilo, tutaweza pia kufanya pia camping au picnic site. Tutaenda pale kuonyesha demonstration ya camping na picnic sites. Lakini tofauti na hilo, tutafanya maonyesho ya picha mbalimbali zinazoelezea utunzaji wa mazingira na mahusiano ya fani mbalimbali katika utunzaji wa mazingira.
Unaweza ukawa kunaweza kukawa kuna msikilizaji anajiuliza kama mimi. Yaani natafuta picha kichwani.
Ndio.
Ni sehemu ambayo tayari imetunzwa, si ndio?
Ndio.
Vipi inakwenda tena kupandwa miti, inakwenda sijui kufanya hivyo vitu vingine, wakati ni sehemu ambayo tayari labda imeshatengenezwa rasmi ambapo watu wanaweza kwenda kufanya picnic na kufanya mambo mengine.
Cha kwanza kabisa ningependa kuwafahamisha kwamba maana ya Botanic Garden ni kitu gani. Botanic Garden ni kama bustani ya miti au ya mimea. Ile inamaanisha kwamba ni imeoteshwa na binadamu, sio natural kabisa, ila imeoteshwa na binadamu. Na lengo kubwa la ile Botanic Garden ilikuwa ni kwa ajili ya kutumika kwa mafunzo na pia inaweza kutumika kama sehemu ya burudani kwa wanafunzi au jamii inayozunguka maeneo yale.
Kwa hiyo tuseme ni sehemu ambayo ilikuwa tayari ila inaongezewa.
Ndiyo, ni tayari ipo, lakini sisi tunafanya kwenda kuiongezea na kuboresha.
Au pale kuongeza ni kwa lengo la watu kuona kitu mnachokifanya, ama ndo malengo ya kuongeza tu? Kwa sababu tunaweza tukawa tuna eneo ambalo tayari tulishalifanyia kila kitu.
Ndiyo.
Sasa ili watu watuelewe zaidi, tunafanya kwa vitendo kuonyesha kwamba kile ambacho tulikifanya ndio hichi ambacho tunakifanya. Ama yani kupanda kule mnapoenda kupanda miti, labda watu wajifunze the way mlivyokuwa mnapanda miti, ama ni lengo lenu kuongeza eneo, yani kuongeza kile ambacho mnakipanda.
Kwa kuongezea tu hapo kwa majibu yake Bwana Benson, pale Botanic Garden ni eneo kubwa sana, ni eka nyingi sana, zaidi ya eka 48. Kwa hiyo kuna miti ishapandwa pale zaidi ya aina 200, zaidi ya aina 200, ila kuna eneo bado lipo. Kwa hiyo tunaenda kupanda kama tunapanda kweli serious, sio kwamba tunaonyesha tu, hapana, ni kweli tunapanda serious.
Aha. Kwa hiyo hapo kwenye kupanda pia wengine watajifunza kwa the way nyinyi mnavyopanda.
Yeah.
Okay.
Okay, tumezungumzia kupanda lakini nirudi kwenye ile eneo la SUA Botanic Garden, na pengine kwa nini labda mmechagua eneo hilo wakati SUA kuna maeneo mengi sana ambayo ndo hivyo na yenyewe yanahitaji pia kuweza kupata uoto wa asili kama ambavyo tunakwenda kufanya pale eneo la Botanic Garden.
Tumechagua SUA Botanic Garden mahususi kabisa kwa sababu ya lile eneo, dhima yake ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya mambo yale, kwa ajili ya mafunzo ya masuala ya mimea.
Okay.
Kwa hiyo tunapoweza kuenda kufanya, tunafanya kama vile ni technique inaitwa concentration. Tuna concentrate kwenye eneo ambalo ni tengefu, na pia tunategemea litapata ulinzi wote, na pia hata recognition ya pale inakuwa inatupa sababu nzima ya kufanya kwa pale.
Okay, kwa hiyo ukiachana na lengo la kwenda kuhifadhi kupanda miti ambayo umeweza kuizungumzia pia, kwa hiyo kwa wale ambao watahudhuria siku hiyo, kwa namna moja au nyingine kuna elimu ambayo nyie kama wataalamu wa masuala ya uoto asili wanakwenda kuyapata kujifunza kutokea kwenu, au ni kupanda tu basi, hakuna labda chochote kitu ambacho wanakwenda kufaidika nacho siku hiyo?
Ndio. Kwa kweli kwa siku hiyo wataweza kujifunza mambo mengi sana, na utalii wa ekolojia lazima watafuatana na wataambatana na mtu mtaalamu wa ekolojia, wataambatana na mtaalamu wa miti ambaye ataelezea spishi au aina mbalimbali za miti inayopatikana pale na ni kwa nini inakuwa katika namna fulani, na mahusiano kati ya miti mbalimbali na uoto unavyoweza kutofautiana, uoto wa sehemu fulani unatofautiana na uoto wa sehemu fulani. Lakini pia tutaambatana na mtaalamu wa ndege ambaye ataweza kuelezea ndege wa aina mbalimbali wanaopatikana katika maeneo yale na kwa nini wanapatikana katika uoto wa tofauti tofauti au pia na mazingira ya tofauti tofauti. Kwa hiyo siku hiyo watu watajifunza hasa hasa masuala yale ya maumbo ya kiasilia, nature.
Na walengwa hasa ni wakina nani?
Walengwa hasa ni wanafunzi, wanajumuiya wa SUA hapa pamoja na wanajamii wanaotuzunguka.
Kwa hiyo mtu anaweza akatoka huko akaja akajifunza. Na je, katika hiyo miti ambayo mnaenda kuipanda, mmesema miti dawa, mtu je kama anatamani na yeye kupata huo mti labda akapande nyumbani kwake, kuna uwezekano huo?
Ndio. Ya, uwezekano upo na wataalamu pale wa misitu watakuwa wameshadidi. Ina maana anaweza akatuconsult tukamwelekeza wapi aupate au pande kwa namna gani. Lakini pia pale kuna wataalamu pia wamesoma ethnobotany, maanake ni watu ambao wamejifunza tiba, ni tiba asilia inatokana na miti. Wanaweza kumwelekeza pia anaweza kuutumia kwa namna gani kama kwa maradhi mbalimbali yanayomsumbua.
Okay, kabla hatuja kuangalia hatujaangalia kwamba tukio hili limeandaliwa na nani, pengine tufahamu sasa tukio linafanyika lini na kauli mbiu yake sasa ni ipi kubwa ambayo inakwenda kulengwa siku hiyo.
Tukio litafanyika litaanzia siku ya tarehe 13 na kumalizika siku ya tarehe 14. Siku ya tarehe 13 siku ya Ijumaa, lakini litamalizika siku ya tarehe 14. Maanake ndio itakuwa ndio kilele cha tukio letu. Siku ya tarehe 13 itakuwa ni siku ya maandalizi kwa ajili ya siku ya tarehe 14. Kwa siku ya tarehe 13 tutaanza maandalizi pale, tutakuwa na wataalamu wetu wa udongo, watu wa agronomy, tutachimba mashimo, tutachanganya ule udongo vizuri na mbolea kwa ajili ya matayarisho ya kupanda miti, lakini pia tutafanya usafi katika lile eneo letu vizuri, kuondoa uchafu wowote unao katika yale maeneo, lakini pia kusafisha njia kwa ajili ya kuweza kupitisha watu, watakuwa ni wengi kidogo, uweze kuwapitisha, kuwaelekeza na nini na nini. Lakini pia kutakuwa kuna wataalamu wa ramani wataenda pale kututengenezea ramani za kidijitali. Kwa hiyo unaweza kufika tu sehemu fulani kwa kubonyeza tu code unaziingiza kwenye simu yako inakupeleka eneo fulani kama ni camping site.
Okay. Bwana Shamba, nirudi kwa Bwana Josephat Ryoba.
Naam.
Ulizungumzia kwamba ni bwana shamba, au sio bana?
Ndio.
Kuna wakulima wengi sasa hivi wanasikiliza na kuna wakulima wengi ambao kesho watatamani na wenyewe kutoka nje, labda sio wanafunzi, wanatamani kuja labda kesho kuja kupata sasa elimu elekezi kwenye upande mzima wa ule mazingira ya kupata shamba ambalo ni bora kabisa na hivyo kitu kama hicho. Pengine ukiwa kama bwana shamba, nimeona kuna mahindi, kuna watu wanalima mahindi, kuna watu wana hizi garden mbalimbali, kitu kama hicho. Pengine kwa upande wako sasa, je, kwa wale wote ambao wanatamani kuja kujifunza siku hiyo kwenye upande mzima wa kilimo hiki sasa, je, wenyewe wanakaribishwa au labda kuna taratibu gani ambazo nyinyi kama nyinyi mmeziweka kwa ajili ya tukio hili hapa?
Asante sana. Ninaweza kuongelea hapa kwenye upande wa shamba, kwa sababu tunajua kwamba kuna kilimo cha mahindi kipo, na zao la mahindi ni mojawapo ya mazao ambayo jamii inahitaji kwa wingi.
Okay.
Kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni staple food.
Sawa.
Hizo staple food ni kama mahindi, viazi, mhogo au ndizi zile za kuchemsha ambazo mtu kila unazokara unapata nguvu ya kutosha. Unaona? Kwa hiyo mahindi pia tunafanya hii ya Mahindi Day kuhamasisha kilimo yani kile kilimo mwendelezo, bandika bandua, bandika bandua. Kwa hiyo wakulima ambao watakuja watapata nafasi ya kujifunza, kwa sababu kuna wataalamu watakaokuwepo kwenye upande wa kilimo, watawaelezea mtu aweze kulima hicho kilimo cha bandika bandua, mkulima akija shambani kwake asikose mahindi anafanyeje. Ambapo pia tutakuwa tunasherehekea ulaji wa mahindi.
Oh yeah.
Tunasherehekea ulaji wa mahindi. Kwenye kusherehekea ulaji wa mahindi tutakula vyakula aina mbalimbali vinavyotokana na mahindi, havitapungua 9.
Okay.
Mahindi haya
Kutakuwa na nini na nini kwanza hapo? Bati. Mnuso, shapata mnuso hapa.
Kuna mahindi ya kuchoma, kuna mahindi ya kukaanga, kuna mahindi ya kuchemsha, kuna bisi, kuna mahindi hivi yanakuwa ni mabichi, unakatakata, unachanganya na maharage alafu unapika.
Mahindi ya kuchoma. Makande au?
Sio makande, sio makande, ni mahindi ambayo hayajakomaa vizuri, yani hajawa, unayakata na kisu, unachanganya na maharage unachemsha.
wachemsha tu. Wachemsha.
Alafu kuna makande yenyewe.
Yeah.
Alafu pia kuna mahindi fulani hivi yanakuwaga ni yameshakomaa, yamekauka, unayaweka kwenye maji kidogo alafu unayakaanga. Unakaanga unakula. Alafu kuna mahindi mengine unakuta yameshakomaa, yamekauka, unayachemsha bila kuweka kwenye maharage na yanaiva mpaka yanatoa yale maganda hivi, unakuwa unatoa yale maganda nje unakula. Kwa hiyo kuna mahindi aina nyingi yatakuwepo. Tunataka pia tulete utalii wa aina mpya kwenye nani, kwenye maeneo yetu.
Yeah.
Kwenye vitu hivi, kwenye utalii wa kilimo tulete utalii kwamba tuunganishe. Tunaona tunaweza kuunganishaje nani, mtu wa misitu asiwe mbali na mtu wa kilimo akawa mbali. Sisi wote ni watu wa moja. Kwa hiyo tunaangalia namna gani tunaweza tukaungana. Huyu aje na pa kwake, huyu aje na pa kwake, tukutane katikati sasa. Yeah.
That's good. Bwana, hivyo ni vitu viwili ambavyo vitakwenda kufanyika katika hiyo siku. Na kuna maybe kuna vitu vingine tena hapo, yani apart from mahindi, apart from upandaji wa miti na utoaji wa elimu.
Kwa hiyo kwa kweli, kwa sababu issue yetu imekaa kielimu na burudani, Na watu wengi ni vijana ambao watakuja. Natarajia hivyo kwa 90% ni vijana, kwa sababu wanafunzi wengi ni vijana.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kama ni vijana ni lazima pia tutakuwepo na muziki pale.
Tutakuwepo na muziki.
Na kuna muziki, kuna vijana wetu wanaitwa Abadi watakuwepo pale wanadansi. Na vijana watakuja wataimba pale, watadansi, wanaopiga instrumento kama gitaa, violin hizi, watu watakuwa wanaburudisha kwa kweli. Muda ule unakula mahindi, na pia nilikuwa nasahau kuna nyama na nywele itakuwepo. Nyama ya mbuzi.
Nyama ya mbuzi. Edita vipi? Utakuwa
Mshikaki ya mbuzi itakuwepo.
Edita.
Kuna watu hawajawahi kula mishikaki ya mbuzi bwana, au sio? Sisi tumeshazoea mishikaki ya ndugu zetu wale ambao wanauzauza kule vile
Au ile mishikaki ya mbu.
Ile wewe unakula tu mradi ndio vile. Kwa hiyo jamani, tarehe 14 kuanzia kesho tarehe 13.
Hivyo vitu
Inakuwa hivyo.
Kuna gharama hapo?
Kwenye issue ya gharama, maana kwa kweli niseme tulipokuwa na wazo, maana tumekuwa na wazo, hata tulipokuwa na wazo tukalipeleka kwenye uongozi ambapo ni idara ya Forest Ecosystem and Conservation. Sasa tulivyoipeleka, na kwa sababu watu wakaamua namna kwamba tunaleta utalii kwanza, wanafunzi wenzetu waujue msitu, waanze kuutumia. Kwa namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya vitu wameweza kutupatia kama sponsorship. Ya kwa hakuna, niseme tu kwamba hakuna kiingilio.
No free. No, no interest katika hiyo siku.
Yeah. Ndio.
Right.
Okay, Benson Kafula, of course, yani rudi kwako sasa tu, imeandaliwa sasa tujue tuweze kufahamu sasa hii ukiachana na wanafunzi wa misitu, pengine tukio hili limeandaliwa na watu gani wakubwa haswa, wengine wakubwa ambao wameweza kutia mkono wao kwa ajili ya kuweza kusupport tukio kama hili, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa nani siku hiyo?
Ningependa kuanza na mgeni rasmi kwa siku hiyo, ambapo mgeni rasmi siku hiyo atakuwa ni DVC Academic Professor Mwatawala akiongozana na mkuu wa department ya Forest Ecosystem and Conservation Dr.
Okay.
CJ Kilawe. Lakini kwa waliohusika katika kuandaa na kusponsor hii event mpaka hapa imefikia hapa ilipo na mpaka tuenda kuiconduct na kuimaliza, atakuwa ni Asili Group. Ni mmoja katika watu ambao wameweka mchango mkubwa sana kuanzia promotion, kuanzia formulation of the idea, kuanzia coordination, wanafunzi wa forestry, lakini pia tukiambatana na wanafunzi wanaotoka kwenye kozi ya wildlife, ambao wanaita chama chao kinaitwa Wisasua, tukiambatana na watu wa EWAT ambao ni Environmental Watch Association of Tanzania. Lakini pia kuna wataalamu wa ramani wanaitwa Youth Mappers, bila kuwasahau wataalamu hao wa miradi ya mashamba na kilimo wanaitwa Mkunda Farm. Wako wengi sana, kuna TASI, kuna Sinhudi, ambao ndio wataalamu wetu wanaweza kutengenezea video clips siku hiyo kwa ajili ya documentary. Lakini pia tutakuwa na TAHOSA, wataalamu wa kilimo hawa horticulture, pamoja na wataalamu hawa wa udongo siku hiyo.
Okay, na tukio labda linaanza saa ngapi sasa? Linaanza muda gani? Kwa wote sasa ambao kesho wanatamani kwenda kuhudhuria siku hiyo, tufahamu linaanzia muda gani rasmi kabisa?
Kwa siku ya kwanza kabisa ambayo ni siku ya maandalizi, tutaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni, ambapo tutakuwa tunaingia kwa shifti kulingana na ratiba za mitihani. Kuna wanafunzi wana ratiba ya mitihani asubuhi, kwa hiyo wataingia shifti ya mchana pale mpaka jioni.
Okay.
Lakini tukienda siku ya tukio, zoezi litaanza siku ya tukio lenyewe, kilele cha tukio, tutaanza saa 3 asubuhi ambapo tutaanza na upandaji wa miti kuelekea saa 6 kamili tutakuwa tumemaliza yale matukio yale ya muhimu. Baada ya hapo sasa tunaelekea kwenye masuala ya burudani mpaka saa 12, saa 1 kasoro.
Hiyo ni kula bata tu.
Yeah.
Ndugu yangu Ryoba amesema kwamba kuna ile mishikaki ya mbuzi. Kwa hiyo ndugu yangu Veda.
Veda.
Kuna kauli mbiu yoyote?
Alafu kauli mbiu tukumbushe bana, kauli mbiu.
Kauli mbiu yetu ni panda na kutunza miti.
Okay, panda na kutunza miti.
Kupanda na kutunza miti.
Mbona kama kauli mbiu imebezi?
Kwenye upande wa miti sana eh? Eti.
Unajua hili swala ni la uhifadhi, ni uhifadhi wa mazingira. Hata kama ni wanyamapori wanakaa kwenye misitu jamani. Hata hizo mbuga za wanyama zipo kwenye misitu.
Yeah.
Hazipo jangwani. Kama nitakuwa nakosea, wataalamu wa wanyamapori watakuja watanila.
Ni
Kuhifadhi ndio mchongo, ile sio kauli mbiu.
Ile pale ni jina la event.
Ah, kuhifadhi ndio mchongo.
Kuhifadhi ndio mchongo, panda na kutunza miti.
Okay. Kuhifadhi ndio mchongo, panda na kutunza mti.
Bana, inapendeza. Kwa hiyo kuna kupiga picha kama ambavyo tumeweza kuzungumzia pia. Tutapiga pia picha siku hiyo, inakuwa vizuri sana.
umenikumbusha hapo. Ngoja. Umenikumbusha. Tunapanda na kutunza, lakini yote hayo kuna lengo la kujifunza, lakini pia kuna lengo pia la
Pata pesa.
maslahi. Sasa nataka kuuliza, vipi kama watu watatamani labda kwenda kupiga picha na nini vitu kama hivyo, kuna gharama ambayo watu watatoa ili angalau kusiwe bure, tumehifadhi, tumetunza basi.
Kwa hii event yetu ambayo tunaenda kuifanya kuanzia kesho na Jumamosi, kwa kweli picha zitapatikana kwa nani, kwa gharama ambazo zimekuwa sponsored, sio bure jamani, sio bure, yaani kuna mtu amedhamini anajua photographer.
Imekuwa hivi.
Kwenda kupiga picha lazima nilipie.
Mfano, unasikia? Imekuwa hivi kwa mfano wewe si ushai kwenda kwenye harusi? Bongo.
Mara kibao tu. Yeah.
Umepigwa picha, sawa. Lakini umepewa picha yako, labda soft copy au hard copy, si ndio? Lakini ile picha wewe hujalipia hela. Yaani imekuwa sponsored na mtu mwingine, ila umepiga picha na umeipata picha yako kali. Ndio anachomaanisha washikaji, si ndio? Au oh.
Mimi sikumaanisha hivyo. Nilichomaanisha ni kwamba ni location ambayo ni nzuri, watu wanaweza kwenda kupiga picha. Sasa yani watatakiwa kutoa gharama yote baada ya kutumia ile location.
Na kwa baada ya event hii sasa utaratibu sababu utaratibu upo, watafuata utaratibu ambao upo kwa ajili ya kupiga picha.
Yeah.
Nadhani kuna sehemu mhusika yupo pale ambayo ndio unaenda unamconsult kwamba nataka nitumie hili eneo, anaangalia na event yako kwa kweli, kwa sababu utaratibu hauwezi kufanana kati ya event na event.
Yeah.
Ukishaongea nao kama concert, unapiga picha. Nafikiria hivyo kwa sababu ile eneo si kwa sababu ile eneo ni kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya uhifadhi pia na kwa ajili ya matumizi kama hayo ya.
Aha.
Okay, nimeona kuna vikundi vyenu, pia ambao kuna vikundi ambavyo pia vitakwenda kuhudhuria siku hiyo. Je, labda kuna aina amini kuna labda kuna wimbo wote ambao umeutengeneza kwa ajili ya siku hiyo, kwenda labda kuzungumzia upande mzima wa mazingira na vitu kama hivyo, bwana Benson.
Kiukweli kwenye upande wa sanaa naona hiyo ni sehemu ya sanaa, namna tunavyoweza kuipresent hilo tukio kwa namna ya kisanii zaidi.
Okay.
Tumeamua kutumia mfumo wa kutumia picha badala ya wimbo, tunatumia picha. Siku hiyo kutakuwa kuna picha ambazo zitakuwa zinaelezea mahusiano ya fani mbalimbali katika masuala ya utunzaji mzima wa mazingira na kuleta maendeleo ya jamii.
Picha kwa maana kwamba uigizaji, maigizo au picha kwa maana gani unazungumzia?
Namaanisha michoro, watu watachora michoro ya art.
Ya, okay. Kwa nini sio nyimbo? Tumeweza kuona kuna matukio mengi. Tumeweza sasa hivi kuona kwa mfano kama sasa hivi of course kuna wasanii wanatengeneza nyimbo kutokana na matukio fulani fulani ambayo yana faida kubwa sana. Ukiangalia kuhifadhi mazingira of course ni faida kubwa sana kwa kizazi ambacho kinakuja, lakini hata eneo ile ambalo ndio hivyo. Kwa nini? Labda kwa wasanii wale ambao wanaimba, mmeamua labda kuwaacha kidogo, mmeingia kwenye upande mzima wa michoro ya picha.
Sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni muda.
Okay.
Muda wa maandalizi umekuwa ni mdogo, lakini pia tuko katika kipindi cha mitihani. Kwa hiyo hata wale kuandaa inakuwa ni ngumu kidogo kwa kulingana na huu muda na shughuli ambazo zinaendelea za kichuo. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba mambo mengi ya kimazingira ili uweze kuyapresent effectively, ukitumia picha na ukiangalia mfumo wa ubongo wa binadamu, ni rahisi zaidi kukumbuka picha kuliko maneno.
Picha.
Okay, bana, hawa ni wanafunzi kutokea hapa SUA, au sio bana? Bwana Benson Kafula lakini pia Josephat Ryoba. Hawa ni wanafunzi ambao wamekuja kuzungumzia event yako kubwa kubwa sana ambayo inafanyika kuanzia kesho tarehe 13 mpaka tarehe 14. Kama ambavyo pia umeweza kusikiliza makubwa mengi wameyazungumzia. Kubwa ni kwenda kuhifadhi Mazingira na mambo kadha kadha, shughuli kadha kadha ambazo pia zinakwenda kufanyika siku hiyo, na mgeni rasmi Profesa Maulid Mwaitala, Mwatawala jamani, yeah.
Baba. Baba.
Mwatawala niseme hivyo, ambaye yeye ndo anatarajia kuwa mgeni rasmi akiambatana pia na viongozi mbalimbali, ikiwemo pia ni umesema ni mkuu wa idara ya
Forestry, ecosystem conservation.
Sawa, cha mwisho sasa, cha mwisho kipi sasa ambacho sasa mngewasi wa Tanzania sasa hivi ambao sasa hivi wanasikiza Mseto Moto, lakini wote ambao sasa wanatamani kwenda kujumuika na nyie kuanzia kesho tarehe 13 mpaka mwisho wa tukio kubwa, Bwana Ryoba?
Mimi niwakaribishe pale tujifunze na tupate burudani. Elimu alafu burudani. Alafu kwa sababu pia nilikuwa kwa vitu nilikuwa navisahau kidogo.
Sawa.
Baada ya kupanda miti pia kuna kusafisha safisha ile botanical garden, na pia kuna kuweka, tutafanya usafi kama hivyo, ila cha msingi na wasihi vijana wenzetu waendelee kutembelea ile sehemu, na kuendelea kutembelea vivutio vya utalii vingine. Umeona, kwa sababu sio mara ya kwanza sisi kwenda pia kwenye misitu. Tuna uzoefu, tulienda Kisarawe tukatembelea msitu wa Pugu Kazimzumbwi kwa mheshimiwa mdogo alikuwa mheshimiwa DC Jokate, sasa hivi ni kwa mheshimiwa Nixon. Kwa hiyo pia ni maendelezo kwa kweli. Kwa na sisi vijana waendelee kutalii kwenye misitu, kwenye maeneo mbalimbali, tupende vitu vyetu.
Je, tahadhari zinachukuliwa za kujikinga na COVID-19?
Tahadhari ni muhimu kwa sababu hata siku ya kwanza tunakuja kutambulisha hili tukio kwa mara ya kwanza tuliongea kwamba tutachukua tahadhari zote kama wanavyoelekezwa na Wizara ya Afya.
Sawa.
Kutakuwepo na, ni lazima uwe na barakoa.
Okay.
Lazima uje na barakoa, pia kutakuwepo na vitakasa mikono, maji ya kunawa, na kuja unanawa mikono, alafu unajipaka vitakasa mikono, unaendelea na utaratibu mwingine. Ila pia kukaa kwa umbali umbali tutazingatia.
Sawa, kwa maulizo sasa, labda sasa kuna mtu labda alikuwa anataka kufahamu labda taratibu, labda amechelewa, yuko nje ya muda, kitu kama hicho. Namna gani sasa labda anaweza kuwapata nyie kwa ajili ya kuweza kupata sasa maulizo zaidi na kuweza kufahamu zaidi location, yeah, okay.
Au mwingine apafahamu pia location vizuri, anataka kufika.
Yeah. Ningependa kuanza na upande wa namna ya kuweza kutufikia, kwa sababu akiweza kutufikia sisi anaweza pia akafahamu na location.
Kabisa.
Angewasiliana na sisi kwa kupitia namba za simu ambazo ni nambari 0672 26 19 49, 0672 26 19 49, ambapo ni namba ya coordinator wa eventi. Lakini namba nyingine, Mr. Ryoba, naomba utaje namba yako waweze kuipata.
Namba nyingine ni 07 53 69 22 91.
Rudia.
07 53 69 22 91.
Sawa, bwana, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa muda wenu na amini kabisa kwamba bwana hiyo hata mimi ni mmoja mtu ambaye atakuja kuhudhuria, kuja kuangalia, kujifunza makubwa mengi ambayo umekuja kuelezea hapa. Kuja kula bata. Mimi nakuja kula bata bwana.
Kuna mtu kasema hapa ya ndo tukula nyama. Kuna mtu kasema hapa yeye nyama tunampeleka pale.
Naenda kula nyama. Bwana, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa muda wenu. Nawashukuru sana. Bwana, sawa. Bwana, kuna taarifa kadha kadha jioni hii leo ambazo pia